PDS Zanzibar TV for community change.
Chama cha Wasanii Zanzibar kimetakiwa kuwa na umoja, upendo na mashirikiano juu ya kutatua changamoto zao. Ushauri huo umetolewa na mkurugenzi mtendaji wa chuo cha Babli Center, Mohamed Kasim Mohamed Prince Edikul, wakati wa kikao cha siku moja kilichowakusanya wasanii mbalimbali na wadau wa kampuni binafsi kilichofanyika huko Korekwe, wilaya Magharibi B, Unguja. Amesema ni vyema wasanii kutatua changamoto zao kwa kuwa pamoja, kushirikiana na kuweka upendo ili waweze kufikia malengo waliyoyakusudia.
Usidharau kama kitu unakitaka. Muda ni kitu kizuri kwenu. Kuna mambo matatu nitayasema nikiwa naendelea na maelezo. Kuna vitu vitatu popote mimi, kwa sababu pia ni motivational speaker, na hutumia sana mdomo wangu kupata hela. Nachukuliwa mimi kwenye makampuni kuzungumza tu na wafanyakazi, nikitoka 500,000 ile pale nusu saa tu. Umeona? Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, resources tunazo wenyewe za kupata hela. Lakini sisemi tuitumie miili yetu vibaya, samanini, sio kwa hilo. Nasema kwamba tutumie kihalali. Mimi mdomo wangu nautumia zaidi, naitwa kwenye mashule kuzungumza na wanafunzi, nalipwa, naitwa kwenye makampuni nazungumza na wanafunzi, nalipwa. Kwa maana hiyo kuna vitu vitatu katika mazungumzo yangu hupenda kuvizungumza. PhD. PhD, mtu yoyote kama una PhD basi lazima utafanikiwa, lazima. PhD ni nini kwangu mimi nazungumza? PhD inaanza na P, ni prayer. Chochote unachokifanya wewe kuwa mwenye kumuomba Mungu. Prayer is very important for what you're doing. H, hard working. Okay, unamuomba Mungu lakini je, unakifanyia jitihada kile unachokiomba? Au ndo wale naomba pesa, Mungu jalie pesa lakini umelala ndani. Pesa haiwezi kudondoka kama mvua, unaitafuta. Je, unafanya hard working kuitafuta? Hiyo ni hard working. Na D ni discipline, heshima. PhD, prayer, hard working, discipline. Ukiwa una PhD, yani prayer, hard working na discipline, nothing can fail. Hakiwezi kufeli kitu kwako. Lakini tuwe wa kweli kile unachokifanya, kwamba je, umeamua wewe uwe mtu wa aina hiyo au unafata mkumbo tu watu kwa sababu wanafanya na mimi nimo? Kwa hiyo tujitahidini katika hili. Lakini chengine muelewe kwamba nyinyi ni wasanii na nyinyi ni kioo cha jamii. Kioo cha jamii huwa jamii yote inaangalia kile kioo kina reflect nini. Ina maana mtakayoyafanya pia muwe mnaangalia na jamii iko katika mazingira gani. Sawa?
Kwa upande wa wasanii hao wameweza kutoa shukurani kwa wadau waliokuja katika kikao hicho, kuwataka wasanii wenzao wawe na nidhamu ili waweze kufikia malengo waliojiwekea.
Ambaye natangaza na promote utamaduni wa Mzanzibari kutoka hapa nyumbani kwenda kimataifa. Leo nashukuru sana nimepata fursa, tumepata kikao katika Baraza la Sanaa na tulikuwa na wadau ambao wanataka kujua changamoto tofauti tofauti za wasanii, na mimi niliwepo mmoja kati ya watu hao na nimehudhuria, na vile vile tumefaidika, nimepata kusikia changamoto nyingi za wasanii wenzangu, na kitu chengine ambacho vile vile wametuahidi vitu vingi na wamesema wako pamoja na sisi na wamejaribu kutupa fursa tofauti tofauti ambazo kama msanii kesho na kesho kutwa zinaweza zikakusaidia katika kazi yako ya sanaa.
Mimi natokea chama cha filamu Zanzibar cha FIZA, na niseme nashukuru sana kwa mwaliko huu leo katika huu mkutano. Niseme nimejifunza vitu vingi sana, na vingine ambazo tumepata bahati pia kuzungumzia kuhusu changamoto, na changamoto zetu kiukweli zinafahamika, ndio hizo kwa hizo, ukija kwenye mziki, ukija kwenye filamu, ukija kwenye wachoraji, ukija kwenye washairi. Kwa hiyo tumekuta kwamba tumezungumza yale ambayo yanatusibu, ambayo tunayazungumza kila siku, lakini kilichokuwa kimetuvutia zaidi ama mimi kilichonivutia zaidi ni jinsi wageni waliotualika kwenye mkutano huu walivyojitoa kwetu na walivyosema kwamba wako tayari kutupokea kwa namna moja ama nyingine na kutoa nafasi ya kutoa fursa kwa wasanii kwa namna yoyote ile ambayo watakuwa wao wenyewe sasa watapanga. Na kingine ambacho naweza kusema, kuna kaka pale alizungumza kwamba muhimu kuzingatia mtu kuwa na vitu vitatu, PhD.
Lazima.
Kwa leo ilikuwa ni kama warsha kwa wasanii Zanzibar, ni kama fursa. Wamekaa wenzetu wakasema waje kushare na sisi. Umeona, wao ni wadau, sio kwamba watu wenye pesa, lakini wapo watu ambao wana impact kubwa sana na sanaa yetu ya Zanzibar. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu cha msingi sana, ambayo hii ni kama funzo kwa wasanii Zanzibar kwamba wakisikia vitu kama hivi vinatokezea, makutano kama haya, wasione tu kwamba kwa sanaa ni muhimu tu kukaa kuchora ama ukishakuwa na talenti yako ndio imekwisha. Hapana. Dunia yetu ya sasa ni 10% tu ya ulichokuwa nacho, lakini kinachofuata hiyo 90% ni vipi? Ni hiyo ni vipi? Ni lazima tukutane pamoja, tuelimishane, tukutane na wadau, tutafute fursa kwa pamoja. Kwa hiyo hii leo ilikuwa ni fursa nzuri kwa msanii Zanzibar, ambapo ushauri wangu kwamba wasanii Zanzibar imefika kwenye hii point, tuwe pamoja.
Mimi Fatma Salim, PDS Zanzibar.
PDS Zanzibar TV for community change.